Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia hii wizara. Cha kwanza ni kuwapongeza tu watendaji wa wizara, Mheshimiwa Bashe, naibu wake Silinde, katibu mkuu Gerard na wengine wote watendaji wote wa Wizara ya Kilimo. Lakini pia nimpongeze mkurugenzi mkuu wa bodi ya pamba. Huyu mzee anafanya kazi sana. Bashe, wewe usiangalie umri, angalia kichwa chake kinafanya kazi kiasi gani. Muendelee, tuendelee kuwa naye. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunampongeza Rais kwa kazi nzuri aliyofanya kwa kupandisha bajeti ya kilimo kwa kiasi hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Bashe, unajua kuna watu wanalitazama jambo hili la kawaida. Wako watu duniani waliwahi kuuliza kati ya tofauti ya akili na elimu. Mmoja wa watu hao alikuwa ni Albert Einstein. Aliuliza elimu ni nini na akili ni nini. Wako watu hawajui mambo hayo. Wanasema Albert alisema ni bora uwe na akili kuliko kuwa na elimu. Na akasema wako watu waliotengeneza hii dunia. Akamtaja Isaac Newton, akamtaja Galileo Galilei, akamtaja Archimedes. Akasema hao ndio wanasayansi icon ya dunia ambao hawakuwa na cheti na diploma na degree na PhD na profesa. Lakini leo ndio watu wanaiga. Mheshimiwa Bashe, bahati nzuri wewe Mungu alikupa vyote, una akili na elimu. Hongera sana. Ndio maana watu wengine wanakuona tofauti tofauti wakati ukifanya mambo. Ukikasirika, asiyekujua anasema huyu bwana hawezi kusogea hapa. Ukifurahi wanasema wewe ni mtu laini. Lakini Mungu alikupa akili zote, alikupa elimu, akakupa na akili. Hongera sana. Kwa hiyo naomba sasa, katika maelezo yangu hayo huwa najiuliza, umetumia elimu kupandisha bei ya korosho, bei ya kahawa, bei ya ufuta na tumbaku imeongezeka. Hiyo elimu na akili Mungu ambayo inakupa ni tatizo linakupata wapi kupandisha bei ya pamba? Wapi linakupata hilo tatizo? Wapi? Yaani maeneo mengine yote unaweza. Kwa nini sisi wakulima wa pamba tunalima pamba kwa kutumia milioni 2 alafu ukiuza unapata milioni 1? Tatizo ni nini? Tunakuomba akili hizo ulizotumia kwa mazao mengine kwa kanda ya ziwa uende. Wanajiuliza hivi Bashe, ukiongea na viwanda vikubwa vya Marekani, vya Canada, kule wanakununua pamba, ukawaambia jamani, mimi mwaka huu nina pamba, niwauzie bei gani? Wakwambia bwana, pamba kipindi hiki tutakupa kilo 2500. Ukaja kuambia wakulima anayelima heka 10 bei yake itaanzia 2500. Sasa kwa nini mnatuacha sisi tunalima, tunatumia ng'ombe, tunatumia trekta, tunatumia nini? Alafu unalima kwa bilioni 200, unalima kwa milioni 15, unalima kwa milioni 20, unapata milioni 10. Hiyo akili ya maeneo mengine Bukoba, wapi huko Songea, imeenda wapi huku kwetu? Nikuombe sasa, nikuombe mwaka huu unaokuja utafute hiyo akili ulionayo utuwezeshe sisi tupate pamba. Jambo lingine ambalo nakupongeza, nimpongeze Mheshimiwa Rais. Skimu ya Kisangwa ni skimu bora sana kwa mkoa wa Mara, na asilimia ya Kisangwa ya skimu wakulima wa jimbo la Bunda wanachukua asilimia 60, wa Bunda mjini asilimia 40. Skimu ya marijuana tuna asilimia 100 kwa 100. Umetangaza mkandarasi wa kuikarabati skimu iwe bora kuliko skimu zote Tanzania, lakini mkandarasi hajaja. Tunakuomba huyu mkandarasi haya matangazo uliyofanya yaje mapema. Lakini tunamwomba Mheshimiwa Rais, kama matangazo yatafika muda wa uchaguzi umefika, wakikurudisha kurudisha tena kwenye wizara hii ili utengeneze skimu hizo. Tunakushukuru sana. Nyingine ambayo mimi naiona ni namna pembejeo inapofikia wakulima. Kwa nini haiji kwa wakati? Kwa nini pembejeo haiji kwa wakati?
Asante. Asante Mheshimiwa.
Nikuombe sasa pembejeo ije kwa wakati ili watu waweze kulima. Vinginevyo wizara yako, hii wizara ya kilimo sasa hivi inadindima. Watu wanajua kwamba wizara ya kilimo ina mtu ana akili na mtu ana elimu.
Mheshimiwa Getele, muda wako umeisha.
Hongera sana. Naunga mkono hoja.
Asante sana.